Michael Saruni wana imani ya kufanya vizuri katika mashindano ya Tokyo Japan, ingawaje ni mara ya kwanza wanashiriki. Wanariadha hao wameelezea imani yao kwamba mashindano haya yatakuwa tofauti na kama vile watu wanavyodhania kwamba yatakuwa magumu kwao.
Actually, since after trials, I mean, we've been doing our best, maybe to come back home with something, any medal, we will appreciate. Actually, everyone, fights to have these clothes. I mean, and only few, only three will make it. So I can say I'm happy, and I'm not going to let our country down. I will do my best here.
It's a dream come true because I mean, Olympics is a big deal. It happens once in 4 years. And I mean, I'm so excited to be at the Olympics and represent my country, Kenya. But definitely there's no pressure because I'm an underdog. I definitely, no one expected me to win the Olympics because I think when I came in for the trials, I had like I think the sixth time, because people had world leads at the trials. And I'm an underdog, so no pressure for me. And I'm not chasing any time. It's just taking each race step by step and just winning the Olympics.
Wanariadha wa Kenya wakiwa na imani kwamba watafanya mambo makuu katika mashindano ya Tokyo Japan, tunawatakia heri, tunawaombea imani wanapoelekea Tokyo Japan kuwakilisha Kenya. Hata hivyo, mwanariadha Hyvin Kiyeng mwenye kwenye mashindano ya mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na maji ana imani kwamba mashindano ya Tokyo Japan hayatampita kama ilivyompita ya Rio de Janeiro mwaka 2016. Mwaka huo, wakati ambapo Wakenya hawakuwa wanatarajia Mkenya ashinde, Wakenya walifanya vizuri angalau, lakini mwaka huu anatarajia kwamba Wakenya watafanya vizuri hata zaidi kuliko mwaka 2016. Hebu msikilize Hyvin Kiyeng hapa.
At the moment, my shape is not bad. But now as we are heading to Tokyo, I think now we go and work as a team to attain the best results. Most of the athletes are maybe from US, Ethiopians, and many other athletes. And championship is a championship. There is no pacemaker. But I think we will go and work as a team so that we can be to get good results. I can say I will go and work hard because now I'm missing a gold medal. In 2016, I got silver. So I think now I'm going to work hard to improve in that one. In 2017, those ladies from America, we were not expecting them. And you see what happened. You saw what happened. So I think in championship, you need to have a full focus on the race because anything can happen. Even if you are in good form and you will not concentrate fully on the race, then you can even lose.
Na mtazamaji, taarifa ambazo zinaingia hapa ni kwamba timu ya raga ya Fiji imeshinda mashindano ya Olimpiki ya raga wachezaji 7 kila upande. Fiji ndio mabingwa, ndio washindi wa dhahabu katika mashindano ya raga ya Tokyo Olympics. Timu ya New Zealand imemaliza nafasi ya pili ambayo wanaita All Blacks, alafu Argentina imemaliza nafasi ya tatu. Taarifa ambazo tunazipata ni kwamba Fiji ndio mabingwa wa raga ya wachezaji 7 kila upande katika mashindano ya Olimpiki Tokyo Japan, kifuata naye New Zealand nafasi ya pili, Argentina nafasi ya tatu. Mbali na raga, turejee hapa kwenye studio tuangazie masuala ya riadha. Umemwona Hyvin Kiyeng, umemwona Korir akizungumza pale, wanakupa matumaini gani kama mtazamaji na mwanahabari vile vile Mkenya?
Natumai kwamba upande wangu nikizungumzia wenzetu wa kiume, Korir, ukiangalia maandalizi yake yamekuwa mazuri. Ulimuona pale Kasarani akijiandaa kabla ya kuweza kusafiri kule Tokyo, na pakubwa alikuwa anazungumzia kwamba atakwenda kule kama underdog, lakini hata hivyo anataja hivyo na pia anamtaja yule Mboswana yule Nigel Amos, akimtaja kwamba atakuwa ni mpinzani mkuu.
Amos.
Lakini hata hivyo Kenya imekuwa ikishikilia rekodi hii ya mita 800 hata ukikumbuka mwaka 2008 kule Beijing Olympics na pia za Rio mwaka 2016 Rudisha akichukua ule ubingwa. Hivyo wakati ukimwona Korir namna ambavyo amejiandaa na vile vile mwenzake yule unapata kwamba tutawataja kwamba ubingwa utaendelea.
Bingo tuendelee.
Hivyo tutasema kwamba labda yale majina makubwa licha ya kujiondoa kikosi ama licha ya kutokuwa kwenye kikosi kwamba ubingwa umekwenda hivyo.
Bado ubingwa upo.
Yupo Michael Saruni, yupo Emmanuel Korir, yupo Ferguson. Kuna Rudisha ambaye anajengwa hapa. Manake mbio za mita 800 tumekosa hii gold mara nyingi sana, si mara moja.
Kama ni kurudisha, maybe kama ni kurudisha na kuna Rudisha na jengwa, then nitasema ni maybe Michael Saruni. Saruni, watu wengine wanasema ati napenda attitude yake. You know, ame grow up in the US, so akona that the American attitude. So if I think sometimes pia kwa hizi games you just need that arrogance, eh? Naenda kwa games like wacha ikue ikue, unaona. So but again in that hana experience sana, but in experience we have Ferguson Rotich. Personally sipendangi venye anakimbia, his running style, he starts very slowly, and then he wants to like have like the final kick, but hana speed. So akicheza hivyo kwa finals, I think might work for him in the semis and hit and save, yeah.
It's yeah.
But in the finals you just need to run the way Daniel Rudisha alikimbia in London 20.
Ukianza umeanza.
Enda enda mbele, kanyaga mbele, once we hit two steps, enda. You never know what will happen because this guy from Botswana, Amos Nigel, he has speed. He's a bit lean, he's very fast. So akienda mbele ya Rotich and you want to play catch up na mtu kama huyo, it's not easy. So I'll maybe advise Ferguson, his experience, probably once amehit mbele, enda.
Kefa, kabla tuangalie raga ya wachezaji ambao kesho ni timu ya taifa inacheza ya Lionesses. Kabla tuangalie hapo, Hyvin Kiyeng amezungumza pale.
Naam.
Amesema kwamba haitakuwa rahisi kama ambavyo watu wanatarajia, lakini ataenda pale pia akitaka kuwania dhahabu. Unasema nini kumuhusu?
Natumai kwamba ni mwanariadha ambaye pia ni wa kutia matumaini, kwa sababu hata upande wa kiume alivyotaja ameleta ile picha kwamba labda huyu Saruni atakuwa ni Wilfred Bungei huku mwenzake akiwa ni nani? Korir akiwa David Rudisha, hivyo matumaini yapo. Na Kiyeng ukiangalia hata kabla ya kuruhusiwa kufanya mazoezi peupe ama yale maandalizi, yeye alikuwa anafanya yale mazoezi yake, maandalizi yake vichorochoroni kwa zile njia za yeye mwenyewe, yani bila kujiunga na wenzake, labda bila kuwatafuta wale pacemaker kuweza kumtia motisha. Hivyo ni kwamba ni mrembo ambaye atakuwa anatupia matumaini kwenye mbio hizi.
Naomba utulie hapo, tuangazie graphics sasa. Tuangalie graphics ambazo ni wachezaji timu ya taifa ya Lionesses ama timu ya taifa ya raga wanawake ambayo inajiandaa katika mashindano ya Tokyo, Japan. Sasa huyu ndiye kocha Felix Olo, huyu ndiye kocha mkuu wa timu ya taifa ya Lionesses, Felix Olo. Tulikuwa tumezungumza naye awali akaniambia kama amejipanga. Meneja mkuu ni Camille Oywayo, hao ndio wanasimamia timu hii, lakini picha yake hii si picha yake mtazamaji, kwa hivyo usije ukaangalia inakuwa kwaje. Philadelphia Orlando yupo Sheila Chajira, yupo Stella Wafula, Christabel Lindo, Lea Wambui, Judith Auma, Diana Awino, Vivian Akumu ambaye ni mchezaji mchanga zaidi katika mashindano haya ya Tokyo Japan, ambaye anashiriki kwa mara ya kwanza tena. Yupo Sarah Oluche, yupo Grace Adhiambo, Cynthia Atieno, Janet Okelo, Snyder Aura. Hawa ni wachezaji ambao watawakilisha timu ya taifa ya Lionesses katika mashindano ya raga Tokyo Japan. Hapo kesho Lionesses itachuana na timu ya New Zealand. Lionesses itachuana na New Zealand, vile vile Lionesses vile vile itachuana na Republic of China. Ama ukiona Rock hapa unajua nashangaa mbona huwa waseme China lakini wasema Rock, maana ni Republic of China, eh? Hii ni Uchina tu kawaida. Lionesses na Republic of China watacheza hapo kesho. Hebu tuangalie mara ya mwisho, tuangalie tu matokeo ya mashindano ya Olimpiki kufikia sasa na tufungie hapo ikiwa ndio tunamalizia malizia. Haya, matokeo ya Olimpiki raga ni kwamba Kenya imeishinda Ireland hii leo alama 22 kwa bila kujibu hata moja Ireland, na ilitupiga mara ya kwanza. Nashangaa kumeendaje leo. Kenya ikaipiga Japan lakini ikanyukwa na Ireland kukosa robo finali. Kenya ilicheza na Afrika Kusini ikapoteza 14-5. Kenya ilifanya makosa katika mechi yao ya ufunguzi dhidi ya Marekani na ikawa ndivyo hivyo. Mtazamaji, ni matokeo tu haya. Ni matokeo tu haya tunayapata kutoka hapa studioni na tumejipanga vilivyo tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri. Lakini kabla niondoke, kabla nifunge mtazamaji, nimwangazie rekodi alizoandikisha huyo kijana anaitwa Danilo Rosafio. Hapo jana alifanikiwa kuogelea na kuandikisha rekodi ya sekunde 52.54, lakini rekodi ambazo ameandikisha duniani katika mtindo wa freestyle mita 100 ni kwa mwaka 2019 mashindano ya dunia Gwangju Korea Kusini, sekunde 52.66. Mwaka huo huo mashindano ya chipukizi ya Budapest, Hungary, sekunde 52.06 katika mashindano ya mbio ya mashindano ama mtindo wa mita 50 freestyle. Mwaka 2019 ndio huo huo ndio huo mtindo. Sasa hapa huyu kijana ni mzaliwa wa Kenya, amezaliwa Mombasa, akalelewa Mombasa, akaenda pale Hungary Budapest, akafanya mashindano haya na akashinda, na kisha baadaye akapata ufadhili wa kusoma katika chuo kikuu ya Longhamry huko UK ama Uingereza ukipenda. Kwa hivyo ana umri wa miaka 19 huyu kijana, anashiriki mashindano ya kwanza ya Olimpiki.